Bado tunaangazia safari ama ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mkoani Arusha, na tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 kile ambacho kilipangwa kufanyika katika mkoa wa Arusha ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kukutana na wadau mbalimbali wa utalii kwa maana ya wamiliki wa makampuni mbalimbali ya utalii, lakini pia waongozi wa utalii kwa maana tour guides, lakini kadhalika pia wale ambao wamekuwa wakisaidia kubeba mizigo ya watalii na wengine mbalimbali ambao wamekuwemo kwenye sekta hii nzima ya utalii katika mkoa wa Arusha. Lakini kwa sababu ya ratiba ambazo zilimbana, haswa zile za vikao vya viongozi wakuu wa Jumuiya za Afrika Mashariki, basi Rais Samia Suluhu Hassan alishindwa kufanya hivyo na akaamua kutumia simu kuweza kuzungumza na wadau hao wa utalii waliokuwa wamekusanyika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Mengi yalizungumzwa, lakini kile ambacho rais alikitoa ni shukrani. Kwanza kwa vile ambavyo walimpokea wakati anafika Arusha, lakini kadhalika pia kwa vile ambavyo wameendelea kutoa huduma nzuri kwa watalii mbalimbali ambao wamekuwa wakifika nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kutalii kwenye vituo mbalimbali vya utalii vilivyoko hapa mkoani Arusha. Lakini rais pia akatoa zawadi mbalimbali kwa wale wote ambao walifika siku ya hiyo Jumamosi kama sehemu pia shukrani yake kwa vile ambavyo wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwenye kuvutia watalii na hata kutimiza kusudi ya malengo la serikali la kuwa na watalii zaidi ya milioni 5 kila mwaka kama ambavyo sera ya Chama cha Mapinduzi inazungumza na hata mipango pia serikali imekuwa ikitaka hilo lifanyike. Simu ambayo ilitumika ni simu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, na nikupatia nafasi ya kusikiliza kile ambacho kilizungumzwa kwenye simu wakati rais akizungumza na wadau wa watalii mkoani Arusha.
Shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marahaba, marahaba.
Tuko tayari Mheshimiwa Rais, tuko na watu wa kampuni za utalii.
Mm, ndiyo.
Tena nimeshangaa hawa na utajiri wao wamesema sisi tunamsubiri mama hapa hapa mpaka mvua wananyeshewa.
Ah, ah.
Na wamekuwepo tangu kipindi cha mkutano, na wale ndugu zetu mapota wanaopandisha wageni wetu kwenye mlima Kilimanjaro na mlima Meru, lakini madreva waliokupokea siku ile, matua guide wenzako wako hapa, wamekuwa na furaha kubwa sana kutokana na kazi kubwa unayoifanya, wakasema hawaondoki, wanakusubiria hapa Mheshimiwa Rais.
Ndiyo, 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 ndiyo. Basi ndugu zangu, mimi nimetaka tu niwasalimie. Nimefurahishwa sana na jambo mlilolifanya la kunipokea nilivyoingia Arusha.
Karibu.
Nimeshika moyo wangu. Lakini jengine nakumbuka nilimuona sijui pota yule amepanda na picha yangu juu kwenye mlima Kilimanjaro, na alikuwa anaifuta anasema, mama, hatukudai sie mapota, wafanya kazi sekta ya utalii, umefanya mambo, hatukudai. Na hilo nalo nalishukuru sana.
Sawa.
Lakini kubwa zaidi nawashukuru kwamba pamoja na kwamba mimi nimefanya kazi ya kuleta wageni, lakini nawashukuru kwamba mmewahudumia wageni kwa moyo wote, mmeonyesha ukarimu wetu wa Tanzania, mmeweka usalama, nchi yetu mmeipa jina zuri, na wakirudi kwao na wanaoyaona Tanzania, kila mashindano yanayokwenda duniani Tanzania tunapata zawadi. Nawashukuru sana. Hiyo ni kazi ambayo imefanywa na nyinyi Arusha na Zanzibar. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana. Sasa katika shukrani zangu nikaona nilete niwakusanye jioni hii, mkuu wa mkoa awe nanyi, mimi niko nanyi kiroho, ingawa kimwili na kazi nyingine huku. Sasa salamu zangu basi zitawasilishwa hapo.
Tunashukuru.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuwa hapa leo.
Nashukuru.
Kwa kweli nimeona upendo walionao. Mara nyingi matajiri wengi huwa hawanaga muda, lakini nakwambia Mheshimiwa Rais, matajiri wote wa sekta ya utalii wako hapa.
Ndio,
Yaani sio kila unayemjua awe na magari 800 yupo.
ndio.
Nauza mzee, mbona ananyeshewa mvua hapa?
Ah, okay.
Anasema tunataka tumuone mama. Mimi Mheshimiwa Rais sijawahi kumuona pota mwanamke, lakini wako hapa. Sijawahi kumuona.
Nashukuru, wasalimie wote.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kwa upendo mkubwa uliokuwa nao.
Asante, asante,
Na kwa niaba ya mapota wote, matua gaida na viongozi wa mashirikisho ya sekta ya utalii pamoja na wenye makampuni, ninakushukuru sana kwa heshima kubwa uliotupatia, na kwa kweli unatupa deni, na mimi naamini ya kwamba wanapokwenda kufanya kazi watapeleka upendo wako kwa kila mgeni anayekuja katika nchi yetu ya Tanzania, kwa kuwa wewe Amiri Jeshi Mkuu umeonyesha upendo wa dhati mbele yao.
Asante. Ndio, ndio. Nakushukuru. Asante.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, sana sana.
Nashukuru, nashukuru.
Jamani, makofi na vigelegele na shangwe kwa Mheshimiwa Rais.
Asante sana, asante sana. Asante Paul, nashukuru.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akizungumza kwa njia ya simu na wadau mbalimbali wa utalii ambao walikuwa hapa mkoani Arusha, na kile ambacho alikizungumza bila shaka umekisikia. Sisi pia kama ST Bongo na The Bantu tukapata fursa ya kuzungumza na wadau wa utalii wakitueleza vile ambavyo wamepokea maneno ya Mheshimiwa Rais kwa maana ya shukrani zake, lakini kadhalika zawadi mbalimbali zile ambazo walikabidhiwa.
Naitwa Francisca Masika, mimi ni mdau wa utalii lakini pia ni board member wa Tanzania Association of Tour Operators. Mama Samia, asante kwa kuongoza sekta ya utalii na kuwa guide namba 1. Asante kutuwakilisha wanawake, na sisi wanawake hatutakuangusha. Tuko nyuma yako, tutahakikisha 2025 uko pale kutuongoza zaidi.
Kwa majina naitwa Mwasiti Juma, ni wakili kujitegemea. Ninafanya kazi pamoja na TATO ambao ni chama kinachoongoza watalii. Mimi binafsi napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wetu kwa kututhamini sisi wananchi, kwa kutusaidia kututangazia biashara ya utalii ambayo ina faida kubwa sana kwa wananchi kiujumla na sisi hapa Watanzania. Na tunamshukuru sana, aendelee kutusaidia na sisi tunaendelea kufanya kazi, na pia tunamshukuru sana kwa kutupatia zawadi. Mwenyezi Mungu amlipe heri nyingi sana, ampe nguvu, na sisi tunamwahidi kufanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu kwa kukuza kipato cha nchi yetu, lakini pia na familia zetu. Mungu ambariki sana, ambariki sana, mitano tena.
Kwa majina naitwa ni Experience Daniel, ni mwongoza watalii namba 2, kwa sababu namba 1 kama ilivyo kawaida ni Samia Suluhu Hassan ambaye alitufungulia chini ya filamu ya The Royal Tour, na sisi The Followers Guide. Kwa kweli leo nina happy happy sana nikiangalia zawadi niliyokabidhiwa kama guide namba 2, akitokea yeye mimi ndo nafuata. Mama Samia ameupiga mwingi na anazidi kutuonesha furaha hii inazidi kupanda kwa Watanzania wote. Leo hii unaona tuko kwenye kampeni ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Tunasherehekea uhuru wa Tanganyika kwa kupanda Kilimanjaro, lakini si hiyo tu, watalii wa ndani na wenyewe pia wameongezeka. Kwa mfano mwaka jana tulifanya na watalii wa ndani mwezi wa 12 walikuwa ni 215. Leo hii tuna shauku kupeleka Watanzania wasiopungua 500 kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro mwezi huu wa 12. Sisi tunaanza tarehe 4 kupanda Kilimanjaro. Kwa hiyo tunamuunga mkono mama na tunamshukuru. Leo hii zawadi ni alama tosha ya kwamba anathamini mchango wa waongoza watalii hapa nchini.
Mimi ni mkurugenzi mkuu wa Leopard Tours Tanzania, na nachoweza kusema ni kitu kimoja tu kikubwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kupromote tourism na kuturudisha kwenye ramani ya dunia. Tunamshukuru sana na tutaendelea kufanya bidii, kuongeza bidii na kuongeza watalii. Asante sana.
Kiukweli tumeona mchango mkubwa sana wa mama kwenye sekta yetu ya utalii. Wageni wamezidi kuongezeka siku hata siku, hata wenyewe wakija huku wanasema tuliona filamu ya Royal Tour ndio iliwa attract wenyewe kuja huku kuona vivutio vyetu. Lakini kiukweli tunampongeza mama kama tour guide namba 1, tunampongeza kwa kutangaza utalii wetu. Lakini pia naye kwa zawadi. Sisi tulimpa zawadi ya kumpokea, lakini naye ametupa zawadi ya kama mnavyoiona ni zawadi tumefurahia na tumeipenda. Mama, Arusha tunakupenda, Tanzania tunakupenda.
Naitwa Ali Akrabi, mkurugenzi wa Safari Care Travel and Tours, pia ni mmoja wa viongozi wa Tanzania Local Tour Operators TLTO. Natoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa upendo wake na juhudi yake katika kufufua sekta yetu ya utalii. Kwa hakika sekta yetu ya utalii inakuwa kwa kasi sana katika kipindi hiki kutokana na mazingira mazuri ambayo ametuwekea na yeye pia kuweka juhudi zaidi kutia nguvu katika hii sekta yetu.
Kwa kweli mabadiliko ni makubwa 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 sana ndani ya miaka hii minne baada ya COVID, na tunamshukuru sana, na pia tunamshukuru sana kwa zawadi aliyotupatia. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, ampe busara na hekima na afya njema, aendelee kutuhudumia. Tunakushukuru sana mama, shukran sana.
Tunashukuru sana kwa sababu unajua hapa nyuma nyuma tulikuwa tunafichwa, hata rais wala mimi sijawahi kukutana naye. Kwa hiyo tunashukuru, mambo ni tofauti kabisa. Sasa hivi tunakutana na rais wetu, tumepata zawadi, tunashukuru. Tumefurahi sana sana. Kwa hiyo tumeona mabadiliko, tunampenda rais wetu na wasimfiche sana. Tunapenda kukutana naye hata akija Arusha tena tukampokee tena, kwa sababu ni rais wetu, tunampenda na ni mama yetu. Kwa hiyo tunashukuru na tunashukuru kwa zawadi, na ni Merry Christmas mama, asante sana, tunashukuru. Karibu Arusha.
The Bantu, The Bantu.